Ahlan wa sahlan wa marhaba. Je, mtazamaji, umewahi kujiuliza ni kwa nini nyani hajawahi kujenga nyumba yote ilhali anaishi kwenye miti na amezingirwa na miti? Je, umewahi kujiuliza ni kwa nini wakati mwingine fundi anayetengeneza simu huwa hana simu, na je vile vile fundi anayetengeneza viatu huwa hana viatu na anaenda pekupeku? Takuwa nakupa sababu mwishoni mwa habari hizi. Naomba ustakiri aliyote tufululize moja kwa moja hadi kwenye vidokezo, halafu tuzamie tuliokuandalia. Waumini wa Kiislamu huanza kuadhimisha sikukuu ya Idi baada ya mfungo wa Ramadhani. Wakazi wa Garissa waiomba serikali kuwanusuru kutokana na makali ya kiangazi. Shule ya wasichana ya St. Stephens yafungwa kwa muda baada ya wanafunzi kuwashambulia wanahabari wa shirika la Standard. Na michezoni, timu ya raga Shujaa yarejea nchini baada ya mashindano ya raga. Na mstakiri na ukae mkao wa rubaa, mkao wa guu kwa guu. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Jant Nyaboke. Naomba ustakiri. Tunaanza na habari kuwa maelfu waumini wa dini ya Kiislamu humu nchini wameungana na wenzao kote ulimwenguni kuadhimisha sikukuu ya Idi. Wengine wanatarajiwa kuadhimisha sikukuu hiyo kesho Jumatano, ambayo ni siku ya mapumziko ya kitaifa. Sikukuu ya Idi humaanisha kukamilika kwa kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwanahabari wetu Mwihaki Njogu ana kina cha taarifa hii.
Waislamu nchini wameanza sherehe ya sikukuu ya Idi kuadhimisha mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ujumbe maalum ukiwa haja ya kuungana na wasiojiweza, kula na kunywa katika hafla kusherekea siku nzima. Ikumbukwe kuwa hii ni mara ya kwanza kwa zaidi ya miaka 2 Waislamu kusherekea Idi kwa pamoja. Viongozi wa kidini kutoka kaunti mbalimbali wamesema kuwa wataunda vikao maalum kuchambua kalenda ya Kiislamu ili kuhakikisha kuwa waumini wa Kiislamu hawatofautiani tena. Sherehe hii ilifanyika licha ya kadhi mkuu kudokeza kuwa yafaa kuwa hapo kesho. Ni wakati wa sherehe hizi almaarufu Idi ambapo Waislamu hupata fursa ya kipekee kutangamana na kuendeleza dini ya Kiislamu. Siku hii huadhimishwa baada ya siku 29 au 30 za kufunga na kuomba. Mwihaki Njogu, KUTV.
Naam, shukrani sana Mwihaki Njogu kwa taarifa hiyo. Tunawatakia kila laheri ndugu zetu wa Kiislamu. Katika sekta ya elimu ni kuwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya St. Stephens katika kaunti ya Machakos ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 na shule hiyo kufungwa kwa muda baada ya wanafunzi wa shule hiyo kuwashambulia na kujeruhi wanahabari wa shirika la Standard. Hata hivyo, mwalimu huyo mkuu John Musyoki amekanusha mashtaka yote.
Mahakama ya Machakos leo hii imempata mwalimu mkuu wa shule ya upili ya St. Stephens, John Chalo, na kosa la kuwachochea wanafunzi walioshambulia wanahabari na kuteketeza gari lao, ambapo ni kinyume na sheria za humu nchini kulingana na kipengele cha 251 ya sheria.
Plea of not guilty is entered for the accused on all the four counts. Your case will come up for mention on 18th of June before court number 4 for trial direction. You may be released on a bond of 1 million with one surety over like amount.
Mwanahabari Boniface Kirera Magana alipata majeraha kichwani na gari lao kuchomwa kinyume na kipengele 332 cha sheria. John Musyoki Chalo anadaiwa kutamka cheche za maneno ya uchochezi, jambo lililowafanya wanafunzi katika shule hiyo kuendeleza unyama huo. Ni jambo ambalo limekashifiwa na wananchi kisawasawa, kwani hakuna anayemuunga mkono katika jambo hilo. Shule hiyo imefungwa mara moja na mwalimu mkuu atajiwakilisha tena kotini tarehe 18 mwezi huu. Valerie Jerotich, KUTV.
Shukran sana Valari kwa taarifa hiyo. Wanafunzi mlitumwa shuleni sio kuwashambulia wanahabari. Katika taarifa nyingine ni kuwa miezi michache iliyopita Wakenya kwa ujumla walikumbwa na msimu wa kiangazi, lakini sasa hali ni tofauti katika sehemu nyingi nchini, kwani mvua ni tele. Hata hivyo, hali hii ni tofauti kule Garissa, kwani wakazi wanazidi kushuhudia msimu wa kiangazi.
Gavana wa kaunti hiyo Ali Korane amesema kuwa mvua imenyesha kwa uchache mno katika eneo hilo. Kwa sasa Korane anahofia kuwa hali hiyo huenda ikawa mbaya zaidi. Wakazi wa Garissa sasa wanaiomba serikali kuu kuingilia kati na kuwanusuru. Maafisa wa upelelezi kutoka tume maadili na kupambana ufisadi EACC leo asubuhi wamevamia makazi ya spika wa bunge la kaunti ya Kisumu Onyango Oloo ili kufanya uchunguzi kuhusu matumizi mabaya ya shilingi bilioni 4.1. Msemaji wa tume hiyo Yasmin Amaro amesema kuwa maafisa hao wanazitaka nyaraka na stakabadhi zitakazosaidia katika uchunguzi. Na taarifa hiyo ya spika wa bunge la kaunti ya Kisumu Onyango Oloo inatupa fursa ya kwenda mapumzikoni. Narejea hivi punde na habari zaidi kuhusiana na mapenzi ambayo yameenda segemnege kule Kakamega. Endelea kutazama KUTV, narejea hivi punde.
It is a new sequence, and oh my, am I excited to tell you that we finally have a new co-host.
There's not even like some magic smoke or something. I just pop up.
You're the magic smoke.
Okay. So, as young as we are and as young as some of you who are fans of this particular show are.
Well, fantastic. Let's do this.
Today's episode, our focus is on seed balls. Now, what are seed balls?
So what it is is that it's the seed coating, the charcoal dust, protects the seed from being eaten by mice or birds.
Yeah. This is what you learn in this episode.
This isn't a full replacement for all types of tree planting, of course, because you can't do mangoes, you can't do avocados, whatever, with seed balls.
Yes. Yes.
What this is really best for are those hard-to-reach areas where the traditional type of tree planting is too expensive. You have to match the seed to the area you're planting.
Today, cosmetic dentistry is more common and popular than ever, from whitening and shaping of the teeth.
We are with our 26-year-old male patient who posed with complaints of some deposits on his tooth. People nowadays want things to be as natural, even if it is artificial, they want it as natural as a normal tooth would be.
Naam, shukrani sana kwa kuendelea kutazama Mizizi ya Habari na karibu kwenye sehemu ya pili ya Mizizi ya Habari. Tukielekea Kakamega ni kuwa biwi la simanzi limetanda katika mtaa wa Mawe Tatu, eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega. Hii ni baada ya jamaa mmoja kumchinja mkewe na baadaye kujitia kitanzi kufuatia mgogoro wa kinyumbani. Haya yanajiri baada ya vijana sita katika kaunti hiyo kutiwa mbaroni kwa mashtaka mauaji.
Wingu la simanzi ndilo linalotukaribisha katika mtaa wa Mawe Tatu, eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega. Hii ni baada ya jamaa mmoja kwa jina Noah Nyangala kumchinja mkewe na kisha baadaye kujitia kitanzi kwa madai kwamba mkewe alikuwa na chovya asali nje ya ndoa yao. Kulingana na nduguye Matrin Wanjala, aliyekatwa kwa upanga na mumewe, ni jambo la kutamausha ambalo kama familia hawangetaka mtu yeyote apitie. Kwa upande wake, mamake na babake kijana huyo Bi Alice Simiyu na Shem Luchuvisi walithibitisha kuwa wawili hao wamekuwa na ugomvi kuhusiana na suala la mpango wa kando, jambo ambalo alisema ndio chanzo cha mauti hayo.
Nikakuja nikaitana kwa mlango, Nyangala Nyangala akuitika, Meti Meti akuitika, Maria akuitika, nikaita Shar, Maria akuitika. Nikasema na hawa watoto walala usingizi aina gani?
Lakini wasichana, heshimuni mabwana zenu, na ninyi wavulana vumilieni. Ni hayo.
Ukiona cha mwenzako chenyolewa, chako kitie maji. Usione mambo yanafanyika kule na unanyamazia. Na pia ningependa ninyi kama wananchi tushirikiane.
Heri kenda shika kuliko kumi nenda rudi. Fanya hima hima, serikali imeombwa. Macho yote kwake, mashirika husika yaangazie masuala haya ili kuzuia maafa zaidi. Jama Kiboi, KUTV.
Naam, shukrani sana Kiboi kwa taarifa hiyo ya tanzia kutoka Kakamega. Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo napata fursa nyingine kutabaradi, tunarejea hivi punde. Endelea kutazama KUTV.
Join the APRT SACCO for as little as 100 Kenya shillings. You can borrow up to 3 times your savings with a 2% monthly bonus. You also stand a chance to win 2 million Kenya shillings. Go to your M-Pesa till number 666741 and enter your amount. Reach us on 0725 654 456 or 0722 438 198. Join, borrow, earn, win. APRT SACCO, financially transforming Africa together.
We as Kenyan filmmakers want to take things to an international standard where our stories are good, our shooting is good. Only place that we need to improve on is how we distribute our movies to the audience.
We are bringing you the party.
It is not the party, it is a party.
Direct into your living room, we shall inform you, educate you, and of course, entertain you.
And of course, I'll be here to take care of the party.
These and every Saturdays from 9 p.m. to 11 p.m. Join me, Simeon Mfumu, alongside
DJ Skanta, live on KUTV.
This is Rumba Africa. Mawato.
Le valable pastoral Trésor Mukuna, pasteur de Nilesi.
Naam, karibu tena na sasa tunajimwaya mwaya viwanjani. Timu ya Kenya raga ya wachezaji 7 kila upande imerejea nchini.
Timu hiyo ilimaliza katika nafasi ya 13 kwa ujumla katika msururu wa raga wa HSBC duniani baada ya kupata matokeo duni katika msururu iliyopita na kuwa katika hatari ya kushushwa ngazi. Vijana hao wa mkufunzi Paul Mrunga walifika awamu ya robo fainali ya Paris 7 na kupata alama 10 zilizohifadhia nafasi katika timu zitakazoshiriki msururu wa msimu ujao. Bingwa wa Olimpiki wa mbio za mita 800 Caster Semenya ataendelea kushiriki mbio hizo bila kupunguza kiwango cha testosteroni. Hii ni baada ya mahakama ya Uswizi kusitisha kwa muda matakwa ya IAAF kwa wanariadha wenye testosteroni zaidi mwilini wapunguze iwapo wangetaka kuendelea kushiriki. Iwapo kesi hiyo itaendelea kwa muda, bado mwanariadha huyo wa Afrika Kusini anaweza kutetea taji lake mjini Doha katika mashindano ya riadha ya dunia. Klabu ya Sevilla imemteua aliyekuwa mkufunzi wa Real Madrid Julian Lopetegui. Mkufunzi huyo amemrithi Zinedine Zidane baada ya kuwa mkufunzi wa timu ya taifa ya Hispania iliyompiga kalamu kutokana na kukubali mkataba na Madrid akiwa katika timu hiyo katika kombe la dunia la Urusi. Kocha huyo mwenye miaka 52 amewahi kuwa mkufunzi wa Real Vallecano na FC Porto. Na mtazamaji, nikianza nilisema kuwa si shani wala ajabu kuona nyani wakiwa wanaishi kwenye miti na wakiwa wamezingirwa na miti, lakini hawana nyumba. Nyani hawajawahi kujenga nyumba, lakini wanaishi kwenye miti na wamezingirwa na miti. Vivyo hivyo, fundi wa viatu wakati mwingine huwa hana viatu na anaenda pekupeku, ilivyo fundi wa redio wakati mwingine nyumbani hana redio. Vivyo hivyo fundi wa runinga wakati mwingine nyumbani hana runinga. Na usishangae mwanahabari kukosa runinga nyumbani. Vivyo hivyo fundi wa baiskeli anaweza kukosa baiskeli nyumbani. Ndipo Waswahili wakasema kuwa bara Hindi ndiko kwenye nguo, lakini wakwenda uchi wapo. Zamani nguo zilikuwa zikitoka bara Hindi, lakini bado waliokuwa wakitembea uchi kule bara Hindi. Waswahili wanasema kwamba mfinyanzi hulia gaeni, kwamba mtu anayetengeneza vyungu anaweza kukosa hata sahani au kigae cha kulia. Tukutane juma lijalo papo majaliwa. Ndugu zangu Waislamu, nawatakia Eid Mubarak. Naitwa Okello Kevin, mfasiri wetu Jant Nyaboke. Usiku mwanana.
Today, cosmetic dentistry is more common and popular than ever, from whitening and shaping of the teeth.
We are with our 26-year-old male patient who posed with complaints of some deposits on his tooth. People nowadays want things to be as natural, even if it is artificial, they want it as natural as a normal tooth would be.
We as Kenyan filmmakers want to take things to an international standard where our stories are good, our shooting is good. Only place that we need to improve on is how we distribute our movies to the audience.
Week on The Scrunch.
See your body, hips don't lie.
See that smile.
We are asking the ladies, why do you play hard to get sometimes, even though you like the love interest?
You first play hard, though you do even the right man you want. As in unataka kupima mtu, lazima pia uwe.
Hawataki kuonekana ati ni cheap nini.
Trouble is growing between Willy Paul and Rayvanny after Rayvanny on his Instagram teased Chuchuma.
Mwambie so chakula tu, hata maji misinywi.
Kwangu kipenzi, onyesha mapenzi, nami nitakung'ang'ania.
Sauti Sol na dieri ya kumechacha, karibuni kwenye extravaganza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Uzunguke mpaka uje ufikie mwezi wa Shaaban. Hapa katikati ni makosa mangapi mwanadamu ameyafanya?
Ahlan wa sahlan marhaban, ndugu yangu mtazamaji, tunayekuenzi katika kipindi chetu cha Amana ya Kiislamu.
Tumeiteremsha hii Qur'an fi Lailatul Qadr, katika usiku wa cheo.
Ndio tupate funzo na maagizo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba wakati unapomdhulumu mwenzako, yule ambaye kwamba amedhulumiwa, Mtume ameweka guarantee kwamba mtu kama yule anapoomba Mwenyezi Mungu, akiinua mikono yake kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, dua yake inakubaliwa.
Ni kipindi kinachokuja kila siku.
Usiku wa cheo ni upi? Lailatul Qadri khairu min alfi shahr,
Ya Ijumaa kuanzia saa 4 kamili.
Ayuha alladhina amanu taqullah, ewe ambaye kwamba umekuwa na imani, muogope Mwenyezi Mungu. Waltandhur nafsum ma qaddamat lighad, na iangalie nafsi yako ni mambo gani ambayo kwamba yatakayo yafuata au yatakayochuma siku ya kesho. Angalia kesho ni jambo gani ambalo kwamba utalifanya ili kuifaidisha nafsi yako.
Usibonyeze kidude katika runinga yako. Endelea kutazama kipindi hiki ili upate kufaidika.
This is what to expect